Shamsham za Pwani. Ukiniona mimi mwenye namba moja, naitwa Hawa binti Hassan Double H, ujue la rohoni alikosekani. Na yeye Thabit Abdul analo la kwake lilokuwa kati kati ya mtima wake. Ni wakati mzuri wa kumpunguzia pressure aliyokuwa nayo, tukampa usingizi angalau na yeye kidogo, manake usingizi hapati, nafsi yake imejaa magharibi ya roho. Thabit Abdul, tuambie la rohoni.
Kitu ambacho kiliniuma sana kutoka moyoni kwangu mimi, wanakuja wasanii wengi sana wanaotaka kujifunza na watengenezee nyimbo jinsia tofauti. Kuna kabinti kamoja, sitaki kukataja jina, kalikuwa kameagizwa, kametumwa aje kuharibu mahusiano yetu baina ya mimi na Mage. Asa alitumia ujasiri kwa sababu na imani ndani ya dakika 20 aliweza kutimiza zile ndoto zake zote alizoagizwa. Aliweza kuingia chumbani kwangu, akachukua nguo za Mage, alizivaa, akawa anajipiga picha, kila nguo za kwangu anachukua, anajipiga picha, pozi zote. Mara akachukua taulo, kavaa, yani ina maana kwamba hata nikikuletea wewe kwamba ndio mpenzi wangu, kwamba mimi Thabiti sasa hivi na deal naye, huwezi kukataa kutokana na zile picha. Chumba changu chote kinaonyesha ndo hichi hapa. Yule binti akaitafuta pia namba ya Mage mpaka akaipata. Akaanza kuforward zile picha kwa WhatsApp. Sijui nini, wewe unajifanya ndio fulani, sasa mimi ndio fulani, sijui nini nini, mimi uniwezi, sijui ni huyo Thabiti hivi na hivi. I say, sijui nizungumze vipi, lakini ni kitu ambacho kilitumia ndani ya wiki 2 mfululizo kuweza kuliweka sawa ili swala, na nilitumia mpaka vyombo vya habari, nafikiri nilivishirikisha katika hili, na walijaribu kumtafuta wakamuelewesha, ila yule binti hajapatikana mpaka kesho. Manake alitafutwa, kwa nini labda aliamua kufanya hivyo. Basi kaenda mwisho wa siku akarudisha moyo nyuma, yakaisha. Lakini katika kitu ambacho sitokuja nikisahau.